Bwana, kama kawa ni wakati mwingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco na nimekuja kumtembelea ndugu yangu hapa. Nafikiri sura yake sio ngeni kwako, ni miongoni mwa vijana ambao kwa sasa kwenye tasnia ya uchekeshaji anafanya vizuri sana, wanamuita Kicheche OG, lakini pia sasa hivi yupo na title mpya Lamba Lamba. Kwa hiyo nikasema je, nipige nice story kidogo tumfahamu. Unajua ni mara ya kwanza kupitia SnS tunazungumza naye. Kwa hiyo kubwa ni kubaki na sisi kuweza kuongea naye machache na kumjua kidogo. Mzee, inakuwaje?
Kama kawaida ndugu yangu.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Nikuite Kicheche, Lamba Lamba au nikuite jina gani ambalo pengine unahisi ni sawa?
Itapendeza ukiniita mganga Kicheche Warioba Nkurunziza. Mbwe mimi ya.
Una majina mengi sana. Warioba, Kicheche, Nkurunziza. So far majina ambayo kwenye kitambulisho yapo. Unaitwa nani?
Majina yangu kamili unamaanisha? Majina yangu kamili ni Shabani Ramadhani. Yeah.
Mimi kwa mara ya kwanza nilikuona kupitia ukurasa wa Instagram wa Kitale. Alikuwa anakuposti pale unazungumza zile comedy nini, watu walikuwa wanakuona. Nataka nijue so far ukaribu wako na Kitale ni upi na ilikuwaje pengine akawa anakuposti au ndio ulikuwa unaanza sanaa yako uchekeshaji na vitu kama hivyo?
Kwanza hatujawahi kuwa na ukaribu hivyo mimi na Kitale. Alitokea tu kunikubali. Kipindi kile ndo nilikuwa naanza comedy, akanipost ile. Kuna mtu akaja akatag pale nikaona ile. Ikabidi niingie DM kwa hiyo nikamshukuru sana, nikamwambia brother nakubali hivi. Yaani nikamshukuru kila kitu. Akasema sasa mimi sasa nitakuwa nakupost kila siku. Yaani ilitokea kunikubali. Kwa hiyo nikiwa nikipiga kazi anakamata anaweka. Mdogo mdogo hivyo kidogo nikapata kajina kidogo na akanibadilishia jina ambalo nilikuwa natumia. Ndo akanipa hela Kicheche. Kweli Kicheche ni la kwake.
Kwa before ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa natumia majina yangu ya ajabu, nilikuwa najiita Uncle Samueli. Ile jina nisingetoboa jina gani? Yeah.
Uncle Samueli. So Kitale akasema inabidi utembee na Kicheche. Alikwambia pengine kwa nini Kicheche utembee katika jina hilo, kwa sababu gani hasa?
Sikumuuliza kwa nini, kwa sababu alivyoniambia tu mimi sikutaka kujaji wala nini. Mtu kashaniambia badilisha jina, nataka nikutagi hapa. Andika Kicheche. Kwa hiyo ina maana kwanza alivyoangalia zile akili zangu na Kicheche vinaendana. Kwa hiyo akaniambia change jina twende mjini. Na kweli. Yeah.
Na kweli umeenda mjini sasa hivi. Bwana Musa Kitale akikutazama kwa hatua ambazo umepiga, waga anakuambia vitu gani? Kwa sababu najua ulipoanza kwenye safari yako alikuwa anakutazama.
Uzuri mwenyewe anajua kama nimepiga hatua kubwa sana. Waga tuna chat DM kule tunaongea vizuri, mdogo wangu bless sana, umeenda mbali, so tutapiga kazi. Kwa hiyo ameona ukubwa niliokuwa nao sasa hivi. Yeah, na ana appreciate.
Sawa, kuna wasanii wengi ambao pengine katika kujitafuta wanaanza kitambo, labda atacheza kwenye husika fulani hata kwa miaka 6 au miaka 7, lakini jamii ni ngumu sana kumfahamu. Lakini kuna wakati anaweza kavaa husika fulani alafu jamii ikampa taa ya kijani akakubalika. Kwa upande wako wewe, nataka nijue ni muda gani pengine ume struggle kwenye hizi sanaa, kwenye kuigiza mtaani watu hawakuelewi, mpaka leo pengine una mashabiki zako wengi.
Nimesota kidogo kama miaka sio mingi, ni minne tu. Miaka 4 hivyo. Na mimi sio kwamba nilikuwa natakaga niwe hivyo mkubwa. Mimi nilikuwa nafanya tu nikitulia zangu, napoteza stress na ika zangu simple najirekodi. Sasa nikajikuta watu wanaanza kupokea wenyewe tu, wenyewe wenyewe mpaka sasa hivi jina limekuwa kubwa. Kwa hiyo sikuwahi kutegemea kwamba nitakuwa mkubwa hivyo. Kwa hiyo imetokea tu. Kwa hiyo sijasota sana, miaka 4 tu ndugu yangu.
Sawa, kwa wakati huo ni Uncle Samueli.
Mbwanko Samueli, nilikuwa nimechanganyikiwa
Maisha yalikuwa magumu sana.
sana.
Sawa, ambacho pengine watu wanakipenda katika uhusika wako ni jinsi ambavyo pengine unazungumza, kwa sababu unajua msanii lazima uwe na content utofauti kwenye kuwasilisha sanaa yako. So wewe kuna ile kwamba kutokujali, kwa mfano ile unaambiwa uchinjwe na wachawi, unajipeleka mwenyewe ukachinjwe. Kwa kile pia kinafanya watazamaji kufurahi kuona huyu jamaa mbona ni mtu ambaye hajali. Nataka nifahamu katika maisha ya kawaida hiyo ipo, na kwa nini pengine unavaa ule uhusika wa kutokujali? Mwandishi wa script anakulazimisha iwe hivyo au inatokea tu?
Waga mi kwanza waga Sinaga akili timamu kiufupi. Yaani hata mwandishi wa script waga anapataga tabu. Kwa mfano kaitengeneza hivi unakuta kama vile vingine nafanya mimi mwenyewe havipo. Yeye kaniambia bwana akisema ukachinjwa kubali ukachinjwa, mimi mwenyewe anasema nikachinjwa. Kwa kiufupi ndo uhalisia wangu wa maisha. Yaani mimi ndo nilivyo, huaga sijali. Hata mwanamke ananiambia tuachane, tunaachana. Sawa. Nipe talaka nakupa. Ndo mambo yangu yani, ndo uhalisia wangu kiufupi. Yeah.
Wewe kwenye mapenzi uumizwi kabisa na pengine hujawahi kuumizwa
Mimi sijali, ndo nilivyo.
kwenye uhalisia.
Kwenye uhalisia ndo nilivyo, yani hivyo. Hata nilivyofukuzwa kwetu, toka usirudi, nikaondoka, nikamwambia naenda. Kalale kwa ajili nalala. Kiufupi ndo maisha yangu.
Wewe ushawahi kufukuzwa nyumbani?
Nilifukuzwa, nilikuwa mtukutu sana.
Yeah.
Yeah.
Kweli kabisa.
Yeah.
Ilikuwaje? Hebu kidogo kwa ufupi.
Shida ilikuwa ni shule, kipindi hicho nilikuwa sipendagi shule sana. Kwa akaniambia tunakupeleka polisi, nikamwambia nipelekeni. Kuna afande ndo alikuwa anamuogopa, tunakupeleka afande, nikamwambia twende. Yule afande akaja akaitwa nyumbani pale. Yeah, akaitwa pale akanipa adhabu fresh, nikaendelea na shule. Kwa hiyo nikaja baadaye nikafanya tena hivyo hivyo utukutu, akanifukuza nyumbani, baadaye nikarudi. Kwa hiyo ni hivyo, mambo yalikuwa mengi mengi, ndio nilikuwa mtukutu kiufupi. Yeah.
Darasa la saba ukafeli, ukapelekwa VETA, ukaiba vyuma. Ni kweli.
Alafu yule fundi wa VETA akaja akanitafuta. Alifurahi sana, akaniambia nakubali sana ulipofikia sasa hivi ni pazuri. Maana nilimtia sana hasara yule jamaa yule. Kwa sababu alishanifukuza pale VETA, lakini nikawa naingia kinyemela nyemela. Nikiingia na chomo zangu matairi sipo. Walinifuata na madefender mara mbili nyumbani. Yaani kiufupi ndio ilikuwa tabia yangu. Mimi nilikuwa ni mwizi hatari.
Issue kabisa, serious kabisa.
Hapana, sijawahi kuwa mwizi. Mimi ni kijana mstaarabu. Kwanza nilikuwa napenda kuswali mara nyingi ya.
Sawa. Baada ya VETA kufeli ukapelekwa kwa fundi cherehani. Hapo ilikuwaje tena?
Kwa sababu kule walinipeleka kwanza ile fundi cherehani mwenyewe nilikuwa sipendi mambo ya kushona. Nilikuwa naona kama ni mambo ya kike. Kwa hivyo nipeleka kule nikasema sasa ngoja mimi nikawakomoe. Kwa sababu wao pia walifanya kwa nikomoe. Tunakupeleka kwenye fundi cherehani nipelekeni. Ukashone kwa ndio naenda. Nikaenda kule nikasema ngoja sasa niwakomoe. Nikawa natoa yale macherehani nachomoa lile lingi ile naenda zangu kupiga sekrepa ile. Kesho akija kuuliza na mimi sina ninachokijua. Wewe ndio umeiba ndo mimi. Tunakupeleka polisi nipelekeni.
Unapelekwa polisi.
Kesho natolewa, mambo yameisha, nafukuzwa kwenye fundi cherehani, maisha yanaendelea.
Au sio?
Yeah, kwa hiyo familia ikafikia hatua wakanichoka sasa. Maana mpaka ikafikia na kuwa mtu mzima, sina faida yoyote pale nyumbani. Sasa kaniambia sasa hivi sasa inabidi utafute tu kazi ya kufanya. Nikagoma. Sasa mimi nitafanya kazi gani jamani? Kipaji chenyewe sina, yani nikisema fani kutengeneza sijui magari siwezi. Kama hivyo nishashindwaga mambo ya gereji. Nikaamua tu niwe pale nyumbani na shinda shinda kama hivyo, nikaanza kujirekodi na simu, ndio hivyo nikatoboa. Japokuwa na sanaa pia walikuwa wataki pia nifanye. Nikifanya sanaa umeanza sasa mambo yako unatupigia kelele, mpaka mimi nilikuwa nikika simu hivi mpaka majirani wakinisikia tukaanza huyo.
Waga wanazungumzaga mwenyewe ujirekodi, si ndio?
Ya, najirekodi pia naanza kupiga clip zangu za kuongea. Kwa hiyo nikipiga waga mpaka nje lazima watu wasikie. Kwa hiyo nikaenda hivyo hivyo, wale majirani sasa hivi wanaheshimu. Japo kwa kipindi hicho walikuwa wanasema huyu anatusumbua sasa. Akianza tu ilikuwa kero.
Kuna mwingine pengine akiwa anafanya hivyo afu akiona labda watu ambao wanamzunguka hawampi support, unakuta anavunjika moyo, labda anapotezea. Kwa upande wako ulikuwa unaona watu hawakubali, labda wanahisi wanapiga makelele, ulikuwa unaichukuliaje hiyo?
Kwa sababu pia mimi nilikuwa sina akili. Ya, kwa mtu mwenye akili timamu ndo angeanza kufikiria hayo mambo. Watu mbona kama hawanizingatii. Sasa mimi akili zangu zenye hazipo, naona zangu sawa. Wakiwa hawapendi mimi ndo napenda na furahi. Bila kuchukia mimi ndo nazidisha. Ya, kwa mimi nilikuwa sijali.
Kwa hiyo yani hujali kwamba watapenda shauri zao.
Ya.
Sawa. Nataka nijue mapokeo ya watu mtaani unayaonaje? Pengine ukiwa unatembea barabarani, kwenye usafiri ukiwa unapanda, watu ambao pengine wanakujua waga wanasemaje wakikuona, kwa sababu pia unawafurahisha.
Uzuri mtaani sasa hivi nimeingia na watu wamenipokea na watu wamenikubali. Kwa sijaingia sana mtaani tangu sasa hivi nilivyoenda sana, kwa sababu hata nikiingia kwenye usafiri waga natumia usafiri mwenyewe private, vioo sifungue. Kwa hiyo sijajua sana, ila napata taarifa kwamba mtaani huko tayari na kijiji changu.
Au sio?
Yeah.
Ikatokea mtu mtaani akuta mbwa kicheche, utachukia?
Ya, siwezi kuchukia, mimi mwenyewe si ni mbwa. Nachukia vipi na mwenyewe ndo nimeyataka. Siwezi kumlaumu mtu.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Nataka nifahamu kitu kimoja. Kwa sasa hivi mnafanya hii tuseme komedi yenu ambayo inaitwa Lamba Lamba, ambayo imefanya vizuri sana. Naona ina trend, na imefanya part 2 pia imeingia kwenye trend vile vile. Hongereni sana. Kuna changamoto pengine ya kuvaa uhusika huu ambao unaofanya kwa sasa?
Ya, kwanza mimi umenichanganya sasa hivi. Mimi nishazoea mambo yangu yale ya uchizi, mambo ya utaila. Yule director sijui ni hana akili timamu, kafikiria nini anaanza kuchezesha mambo ya serious. Mimi na serious wapi na wapi? Kwa hiyo location niliwapa shida sana. Mimi serious hayo mambo siyawezi. Kwa hiyo ilinipa sana wakati mgumu mpaka ile kuimaliza. Kwa kiufupi sija enjoy. Japokuwa imeingia zao ke trend, ila mimi sina furaha yoyote.
Wanakupa tabu yani.
Wanipa tabu alafu bado tena ina muendelezo. Mimi nitaacha sana. Kama clip yenyewe ndio inaendelea, nitaiacha.
Wewe kuwa kidogo serious ni changamoto sana kwako, umezoea kidogo kuzingua.
Kwa sababu ndo maisha yangu ya uhalisia mimi. Sipogo serious. Sasa unavyonilazimisha kidogo unanitoa kwenye reli yangu. Nimeshazoea mambo yangu yale kijinga, kama vile watu wamenizunguka tu kuua, naambia njoeni mniue. Yale ndo mambo yangu. Sasa tena mambo ya kucheza serious ya wamenichanganya.
Sawa, nataka nifahamu take yako iko wapi baada ya kuona pengine kazi imeenda sana vizuri, watu wamepokea, japokuwa kwa upande wako unaona ni tabu kuifanya, lakini mtaa umepokea sana. Unaichukuliaje hii na so far unaizungumziaje?
Uzuri kwa level tuliofikia sasa hivi, tukipiga kitu chochote sawa, ikionekana sura yangu, na uzuri sisi waga hatunaga kitu kibaya. Kwa hiyo kikiingia tu mtaani mapokezi lazima yawe mazuri. Kwa hiyo hii kwangu kwanza ni kitu kikubwa, kwanza nafurahi. Kwa sababu pia imeniongezea fan base kubwa sasa hivi na watu wengi wananifuatilia, deals zinakuja nyingi. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Timu yako ambayo pengine unafanya nayo kazi unaizungumziaje hasa kwenye kufanikisha mipango yenu?
Timu yangu kwanza timu yangu kwanza, kuna baadhi ya vijana hawapogo serious. Kuna kijana mmoja simpendi, ana siku chache sana hapa, hawatomuona. Aondoke zake tu. Kwa sababu anaongeza kwanza wingi ya chakula. Nitaongea na meneja. Meneja, umtoe yule, mimi simtaki. Anaitwa Mafoni. Amefukuzwa kwao, kaja na mabegi hapa kambini. Au analala kwangu, amenichanganya. Alafu hayupo serious kwenye kazi.
Kwa hiyo mchizi inabidi aondoke.
Mchizi ataondoka, mimi nishamchoka hapa. Yeah.
Sawa, kwenye bidii ya kazi kwenye kundi, pengine nilikuwa nataka nijue yani kundi lako kwenye kufanya kazi na yani timu yenu unaizungumziaje hasa kwenye kufanya kazi?
Kwenye kufanya kazi. Ya, wapo vizuri kwa sababu na mi waga sisimamiagi kila kitu, uongozi wangu ndio unashughulika na hayo mambo. Kwa hiyo taarifa nazoletewa kwamba kuna vijana wapo serious, wanapiga kazi serious. Kwa hiyo kwanza sio asilimia vijana wote sisi tumewaajiri, kuna vijana ambao tunawachunguza hao wapo vizuri, ndio tunaingiza sasa kwenye mkataba tunawasaini. Ya, kwa hiyo vijana baadhi yao kuna wengi wapo serious, ya, wanapiga kazi fresh.
Hujapata maoni kwamba pengine Kicheche OG unapendezea kuwa mganga?
Hapana, sijapata hayo maoni. Kwanza sipendi mambo ya maganga. Yeah.
Sawa. Nataka nijue kitu kimoja kwa upande wako, kwa sababu unafahamu najua mtaa pengine una vijana wengi ambao wanapambana kuonekana labda kazi zao kufika mbali. Leo kwa nafasi ndogo nyinyi kazi yenu inaonekana. Una lipi la kumwambia mtu ambaye pengine anatamani siku moja na yeye pia kile ambacho anakifanya kionekane kwa watu na sanaa yake iweze kufika zaidi?
Kwanza awe na uvumilivu. Maana sio shughuli ndogo. Ni mtihani kufikia mpaka level ambayo unaona kabisa hapa kidogo Mungu anasaidia, ni mtihani sana. Mimi ninachomshauri haachane na haya mambo. Hapa shughuli nyingine. Maana hatoyaweza. Hatoweza.
Lakini nyinyi mmeweza.
Sasa mimi sina akili. Yeah, sina akili na kidogo nimepata na muongozi wangu aniongoza kidogo, yupo smart, ila bila hivyo nisingefika hapo. Kwa hizo akili zangu nilizokuwa nazo nisingefika. Yeah.
Una mahusiano?
Mahusiano ya nayo mengi. Mengi sana.
Najua wapenzi wako wana changamoto kubwa sana kwa sababu hujali.
Yeah, kwa sababu pia unaweza ukawa mpenzi wangu na mimi sikufahamu kama ni mpenzi wangu. Mimi nikishatoka pale tukishafanya zetu mahusiano mapenzi, basi sikujui imeisha hiyo. Yeah.
Hauna ambaye pengine ile kwamba uko ndio huyo bana, huyo ndio main chick ambaye ndio pengine uko naye, yani ndio mtu wako kabisa, sio wale ambao pengine wa kupita pita.
Yeah, mimi unakuwa ile menchiki tukiwa pale kwenye tendo. Pale naweza nikakwambia vitu vyote, yani wewe siwezi kukuacha. Wewe ndo wangu wa milele. Nikishatoka hapo, nikishamaliza shughuli zangu mimi na wewe ndo basi. Tukikutana tena nakwambia wewe ndo menchiki. Wewe ndo wangu wa maisha. Nikishaondoka imeisha. Kwa mimi ni mtu wa burudani.
Moja kati ya kazi yenu ulicheza Mkeo wewe ana makalio makubwa. Umeona, lakini wewe unapenda makalio makubwa. Katika maisha ya uhalisia, hiyo ikoje kwako hasa kwa mwanamke? Ni kweli pengine unataka mtu mwenye nyama nyingi au vipi?
Yeah, ndo raha nayoipenda mimi. Raha mwanamke awe na makalio. Sasa mwanamke asipokuwa na makalio, gonga kengele. Mimi mambo ya nini? Mtu awe na kalio hivi unakuwa una enjoy. Yeah.
Sawa bwana, kama nilivyokuambia leo napiga story hapa na Mwana Kicheche. Zamani alikuwa anaitwa Uncle Samueli. Akaona aache jina, lakini Kitale ndo alimpa jina la Kicheche na mpaka leo ndo anatumia. Sasa naona kabisa pengine kuna uwezekano hii Kicheche ikazimwa na Lambalamba, watu wakakuta Lambalamba.
Uzuri mimi pia na majina mengi. Inaweza kaja Lambalamba pia likaja lingine. Ya inaendana na content inayokuja. Mimi kila content huaga majina yanakuja tofauti tofauti. Kwa hiyo inaweza kaja Lambalamba, sawa, haina shida. Mimi hata kiniita Lambalamba, sawa. Kuna watu walikuwa wananiita makalio. Kwa hiyo imekuja Lambalamba, wataniita Lambalamba, Walioba. Ikija content nyingine wataniita hivyo hivyo. Kwa hiyo kutokana na content zinazobadilika majina yalikuwa yanabadilika.
Ameshpuri.
TG Omoli, askari maji. Mzee nilochanganyikiwa yote ya kwangu.
TG Omori ni yule jamaa ambaye anaongoza video yule.
Itakuwa ndo huyo huyo. Yeah.
Wewe umejipa pia hapa.
Hilo ni la kwangu. Achane na hilo jina.
Askari maji pia umelipa.
Askari maji lipo baba.
Sababu ya kujiita askari maji.
Mimi hakunaga sababu, nikiona jina linaendana na mimi najitia humo. Mimi hata majina ya watu huaga naunganisha humo. Mimi ndo Hanko Zuma mwenyewe. Yaani mimi kila jina ni la kwangu. Yeah.
Bwana, na enjoy sana kwa sababu mshikaji anafanya comedy na ni miongoni mwa vijana ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana. Wako na kazi yao ipo YouTube, Lamba Lamba. Sasa mtu pengine anataka kuona kazi zenu. Mimi najua labda anapata wapi. Wewe unalipi la kumwambia pengine mtu ambaye anatamani kwenda kuona kazi zenu ambazo mnafanya YouTube inaitwaje, Instagram nini na vitu kama hivyo?
Au sio? YouTube tunazo mbili. Kuna Asma Comedian, anaweza kaingia pale YouTube Asma Comedian atakuta kazi zetu zote. Ataingia kwa Kicheche pale atakuta kazi zote tumepachika pale. Instagram hivyo Kicheche, TikTok Kicheche, kuna Facebook we Asma Comedian, yeah, Instagram Asma Comedian, kote tunapata kazi zetu. Yeah.
Sawa bwana, amesema sehemu ambapo pengine unaweza kwenda kuona kile ambacho wanakifanya, kamcheke pale Kicheche, lakini pia Asma Comedian unaweza kwenda kuona zile kazi zote ambazo wanafanya. Kwa hiyo Kicheche ni ina maana mbili. Maana ya kwanza ni mnyama ambaye anakula sana kuku, ule nyama wale. Alafu nyingine maana ya pili ni mwanaume ambaye hajatulia sana. Yako ni ipi hapo sana? Ni hiyo mwanaume au ya mla kuku?
Sasa ule Kicheche mla kuku kwangu mimi imegeuka imekuwa Kicheche mla makalio. Mbwa mimi. Kwa hiyo mimi na Kicheche ni vitu ambavyo vinaendana. Yeah.
Sawa, la mwisho kabisa tumalize na majina yako yote. Unaweza kututajia hapo. Nafikiri mimi sina la ziada.
Yaani majina kamili au majina yo?
Majina yale ni ya kazi yale. Yote ambapo majina yako ni
Kwa majina naitwa Kicheche Sterling Makoti, Mwamba Nondo, Mwamba Stiliwaya, Amlishpul, TG Omoli. Siku hizi wananiita askari maji, ukipenda niite mzee nilochanganyikiwa, Kicheche walioba lambalamba. Nkulunzinza, mbwa mimi.
Uncle Zuma.
Anko Zumo. Mzee magari umesahau.
Mzee nani?
Magari yote ya kwangu. Ya jengua.
Inspector Seba.
Ya. Yote ni ya kwangu hayo. Kuna Chilo.
Mpaka mzee Chilo.
Mimi kila jina ni la kwangu. Kuna Kingunge, mimi naitwa Bambo. Pumbavu zangu. Kwa majina yote mimi ni ya kwangu bwana.
Ubagui wewe.
Sibagui. Yote naoka vizuri ni la kwangu.
Au sio?
Yeah.
Mpaka Timbulo.
Yeah, mpaka Timbulo.
Sasa kaitwa hata SNS.